Ena mtazamaji wa PTV pamoja na msikilizaji wa 99.8 P Radio Muliko la Jamii, bila shaka ni siku nyingine, siku ya Jumanne ambapo tumekita nyanzani kuhakikisha kwamba tunakuletea moja kwa moja kutoka katika mji huu wa kaunti ya Trans Nzoia, mji wa Kitale, ambapo siku zote tunakuletea na kuelezea mambo muhimu, mambo ambayo yanaofinya Wakenya, mambo ambayo Wakenya wanafurahia siku zote. Hali ya uchumi ndio hali ambayo imeweza kuongezewa au kuongelewa sana na baadhi ya wakazi katika mji huu wa Kitale. Siku zote tunaporauka asubuhi na mapema kuingia nyanjani, hatukosi kukutana na masuala ya kuweza kukabiliana na swala sugu la kupanda kwa gharama ya maisha. Kwa hivyo leo hii ni siku moja kwa moja hadi kitongoji hiki cha Kipsongo leo katika kaunti hii ya Trans Nzoia, na hapa nitaungana na baadhi ya vijana ambao bila shaka wamejitoza barabarani za samahani, kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wanakula siku zote. Kama kawaida unavyojua, huku hali ikikosa kuwa ngumu, mtazamaji, inabidi kwamba mtu aweze kujitoa moja kwa moja na kuhakikisha kwamba angalau anapata kile ambacho anaweka tumboni. Na bila shaka hawa ni wanabodaboda ambao unaotazama nyuma yangu, wengine ni vijana wa mtaani, wanazungumzia masuala ya kupanda kwa gharama ya maisha ambayo imewapeleka sana. Hivi majuzi pia tumeweza kuangalia kwamba bei ya mafuta pia imeweza kupanda kwa angalau kwa shilingi kidogo, lakini hili swala linasemekana kwamba linawaumiza wao kama wanabodaboda katika mtaa huu wa Kipsongo. Moja kwa moja nitaanza na kaka huyu ambaye bila shaka ungemsongea karibu ungesikia ndani ya roho yake anaponung'unika na kuongea mambo mazito ambayo bila shaka huenda yanamtia kishongo. Kwa hivyo utaanza na jina na pia utuelezee gharama ya maisha kupanda kwa gharama ya maisha, wewe kama mwanabodaboda kumekuadhirije wewe kama mkazi katika kaunti hii ya Trans Nzoia na katika mkazi wa eneo hili la Kipsongo?
Mimi kwa majina naitwa Edward Wafula. Sisi maisha imetusukuma hapa hivi, tunakuja nyumba tunalipa, ndio kuja mafuta imetupandia, ndio watoto wanakuja shuleni nitakiwa na kukula. Sisi tutapiga shughuli gani ama tukue wezi? Juu sisi tumekuja tunakuja tukiamka asubuhi, asola ndio huyu mzee bana ametusumbua.
Hustle imekuwa ngumu.
Yeye akuja tuache bana, hata tuachie kiti ama tujitawale. Juu hapa hivi tuko naumia. Watoto tumekaa hivi, si ati mbali, hata mtoto wangu ndio huyu hapa hivi. Ndio tumekaa tunakaa naye kwa stage hapa hivi. Akikuja nina nini nitampatia?
Badala aende shule bana.
Mimi ndio kuja kwa venye naongea baadhi ya kwa wenzangu nasema ya kwamba huyu jamaa akuje atushukishie mafuta, imepandishwa nini, imepandishwa mpaka landlord ndio huyu sasa kukuja, tutafungiwa nje sababu yake.
Unapotaja jamaa, unapozungumzia jamaa, labda mtazamaji anadhani kwamba ni nani ambaye unamzungumzia, labda nani ambaye unamzungumzia, unazungumzia serikali ya kitaifa ama unazungumzia serikali ya kaunti ya Trans Nzoia?
Hustle bana.
Naongelea serikali ya kitaifa, huyu Asola ambaye ni William Ruto, yeye akuje bana, tuone ikoje. Yeye anatupandishia maisha, yeye ako fiti, sisi tuko mbaya. Sisi tunaamka saa 11 kufikia saa hizi hauna hata shilingi.
Yeye makuku yake alishauza.
Wengi hawajasoma.
Sasa ndio hiyo, ni yawe tu peke yake.
Nizungumze pia na huyu mkazi. Mtazamaji, umesikia yale ambaye anazungumza ni kwamba mzazi huyu yuko hapa na pia mtoto wake yuko hapa, wametoka shuleni, wako hapa tu. Hali ni hali ya kuweza kupambana. Tuzungumze na huyu pia, utueleze jina na pia utueleze kupanda kwa gharama ya maisha kumeweza kuadhirije wewe kama mkazi katika kaunti hii ya Trans Nzoia.
Asante. Kwa majina ni Kelvin Juma Simiyu SP. Mimi nasema hivi, gharama ya maisha imekuwa ngori ni aje?
Kushikia.
Alafu kuna vile hatukuli, yaani madogo kama kutoka chuo hivyo ni aje? Hakuna form. Alafu form yetu tuko nayo ni ya boda boda hustle. Na hii hustle haina chochote. Unaweza beba kwa nini kuanzia asubuhi hadi jioni unapata so. Sasa so itasaidia ni kwa nyumba, tuko na hizo marents unaona? Tuko na hizo mabills za stima nini, tuko na watoto kwa nyumba. Sasa unaona gharama ya maisha inatupeleka mbaya. Alafu unajua tunatakaje? Unyewe kama nani Ruto kama unatusikia, samahani. Kama unatusikia Ruto, tafadhali tafadhali teremsha kila kitu na uache umbwaki ni bro. Sawa? Sisi tunakutegemea, tulikupigia, wewe kuwa mjanja.
Kupanda kwa gharama ya maisha pia mtazamaji kumeweza pia kuhusika kwa hili swala la kwamba wakazi wanasema kuwa hali ambayo imeweza kusababisha pia hivi majuzi Rais William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba angalau 3% itaweza kukatwa kwa mshahara kwa wale ambao wameandikishwa ama wale ambao wanafanya kazi. Swala hili likaweza pia kuzua gumzo zaidi mtaani. Kwa hivyo leo hii pia nitakuwa nazungumza na mzee huyu. Rais alisema kwamba kuna hili 3% ambayo aliweza kuzungumzia Iweze kutolewa, kila mmoja aweze kutoa 3% ili kwamba angalau kuweza kujenga jumba kubwa. Hili swala unalizungumziaje?
Mimi kwanza ni Martin Masinde. Ninashangaa sana kwanza kwa rais wetu jinsi alivyosema kwa manifesto yake ya UDA. Sijui manifesto ya UDA iliibiwa ama vipi, na advisor wake sijui wanamuongelesha, wanamwambia vitu gani ambayo haiende sambamba na wanabodaboda na mama mboga, kwa sababu alisema wanabodaboda watakuwa vibao mbele, na sasa anatunyanyasa kuhusu mafuta, na tena kuna pikipiki ambazo analeta ya kutumia stima, na hizi pikipiki zenye tuko nazo kwanza zitaenda upande gani? Na kuna baadhi ya wale ambao wamechukua loni na kuna wengine ambao ni wale ambao hawajiwezi wameajiriwa kwa pikipiki zile zinatumia mafuta. Sasa hizi za kutumia stima tutazitumia vipi na hizi nazo zitaenda namna gani? Angeteremsha bei ya mafuta ndio tuendelee na maisha yetu salama. Na tena naongezea nikisema hii 3% ambayo anakata kwa watu, amehamasisha watu wamekubaliana na yeye kwanza, ama ameamrisha tu kama yani unaweza amrisha kitu bila kuhamasisha watu? Hapo hilo ndio jambo linatuumiza sana tukiwa hapa chini. Na hata hizi nyumba zikijengwa, mimi nikiwa na nyumba yangu sina haja na nyumba, kwani ananijengea nyumba namna gani? Mimi nimejenga nyumba. Asanteni sana.
Ndio hali ilivyo katika mji huu. Labda nitamaliza na mzee huyu pia yuko hapa pia angependa kuzungumza na ndani ya PTV kuweza kuzungumza na sisi moja kwa moja pia na azungumze. Mzee, gharama ya maisha pia imeweza kupanda, gharama ya maisha imeweza kuumiza watu. Wewe kama mzee, hali hii ni ya hii mwaka tu peke yake wakati ambapo rais huyu ameingia mamlakani, ama hali hii ilianza miaka ya zamani tangu hii kuwa katika hali hii ya kiuchumi?
Kwa hakika imeanza hivi hivi karibuni wakati Rais Ruto alipoingia kwenye uongozi. Kwa majina zangu naitwa Francis Mwangi Moge. Mimi ni mzee mkaaji wa hapa, nimetoka Nyandarua, South Kinangop, nikitafuta riziki niishi maisha mazuri. Sasa juzi hata nilifikiria niende mpaka Uganda, nihame Kenya kabisa, niuze vitu zangu zote. Maisha Kenya imekuwa mbaya mbovu, na watu walikuwa wanasema wanataka hii serikali. Saizi tunalia kila kucha, kila asubuhi unaamka unakuta vitu zimeongezewa bei, mambo imeenda mbaya, manyumba nini, shida zimejaa kila mahali. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali iliyoko tu ishirikiane na mzee Raila Odinga watutengenezee maisha yetu, sababu hakuna haja tukae hivyo tunaangamia. Mimi niko na miaka saa hizi 59 tangu nizaliwe, na tumekaa na shida sana tangu Ruto ashike hii uongozi, lakini najua Mungu yupo na atatengeneza njia. Kwa hivyo tunaomba tuwe na amani, na hiyo gharama ya vitu kuongezwa iende chini badala iende juu, ama ikae hapo hapo ilivyo.
Ni mzee ambaye bila shaka mtazamaji ungemchunguza vizuri, naona amebeba vifaa vyake hapa, anatengeneza mwavuli kwa kurekebisha na pia anashona viatu.
Viatu
Kwa hivyo ndio hali ambavyo anasema kwamba inamsaidia ili kwamba kuweza kujikimu katika maisha. Manake unavyomsikia anasema kwamba angeweza tu hata kupata nafasi ya kuhamia kutoka hapa nchini Kenya. Je, Kenya tumekosa nini?
na bado nalipa
Kenya hali ni nini? Kenya kwa nini tuhame kutoka Kenya? Nimesikia akizungumzia hili swala la kwamba kuweza kuzungumza moja kwa moja na kushikana na kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga. Swala hili je, litakuwa namna gani? Wewe umesikia swala hili ambalo mzee ameweza kusema, iwapo kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga ataweza kushikana moja kwa moja na rais aliye mamlakani kwa sasa na kukubaliana, una uhakika kwamba hali ya uchumi itateremka?
naam,
Kwa majina kwanza, mimi naitwa Samuel Baraza, mimi ni mkaaji wa Trans Nzoia hapa Shanti, mimi ni mwana bodaboda. Na kusema ukweli hapo Ruto ameharibu Kenya. Asijaribu kudanganya tuungane na mzee. Kwa sababu yeye mwenyewe alisema tumpe siku 90 atarudisha Kenya ikuwe venye ilikuwa. Sasa vile ameingia Kenya imeharibika. Imeharibika kabisa. Sasa yeye awachane na mzee, mzee yake maisha yake atuundie Kenya bwana. Tunaumia bwana. Anataka tuibe ama tufanyaje? Mafuta ndio juu, unga kila kitu. Watoto kukula reni kila kitu. Alidanganya ati unga siku ngapi atatungia unga ni 100, sasa unga ni 250.
Chumvi haijaipanda, imepanda.
Chumvi amepandisha. Kila kitu imepanda.
Hata kiberiti.
Ndio masuala kama hayo, mtazamaji. Naona mwelekezi wangu ananiarifu ya kwamba hali kama hiyo basi mwarifu naona naam, mwelekezi Na ndio kukamilisha mwelekezo wangu mtazamaji, na nieleza ya kwamba muda wangu umenipa kisogo. Bila shaka ni moja kwa moja kutoka katika kijiji hiki cha Shanti katika sehemu hii ya Kipsongo katika kaunti hii ya Trans Nzoia. Maswala kama hayo uliyoyapata, wino umeupata, mate umepata, hayo ndio hali. Mimi ni Saul Lumbazi, hii ni PTV.
PPTV.